La Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limemtaka mkuu wa mkoa wa Kinshasa Gentiny Ngobila kujiuzulu ndani ya saa 24 kwa shutuma za wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu ambao umefanyika Disemba 2023. Ofisi ya mkuu huyo wa mkoa katika taarifa yake inasema kuwa hatajiuzulu wala hajakamatwa na walinda usalama. Kamati Huru ya Uchaguzi CENI imeomba wanasiasa wote waliojihusisha na wizi wa kura kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Mahakama nchini DRC imeamuru wanasiasa 82 waliofutiwa ushindi kutovuka mipaka ya nchi hiyo baada ya kushutumiwa kuhusika katika wizi wa kura. Uchunguzi wa hivi karibuni nchini DRC umeendelea kuleta sintofahamu katika nchi hiyo ya pili kwa ukubwa barani Afrika. Wakati huo huo, mahakama ya katiba nchini humo Demokrasia ya Kongo siku ya tarehe 9 2024 ilitangaza kuidhinisha matokeo ya uchaguzi wa rais yaliyotangazwa na tume huru ya uchaguzi CENI yaliyompatia ushindi Felix Tshisekedi. Kwa mujibu wa matokeo hayo rasmi yaliyotangazwa na mahakama, Tshisekedi alipata asilimia 73.47 za kura akifuatiwa na mpinzani wake mkuu Moise Katumbi aliyepata asilimia 18.8 za kura. Martin Fayulu, mgombea aliyeshindwa na Tshisekedi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2018, alikamata nafasi ya tatu akipata asilimia 4.92 za kura. Uamuzi huo ni wa mwisho na hauwezi kubadilishwa wala kukatiwa rufaa kulingana na katiba ya Kongo. Uamuzi uliotangazwa baada ya mahakama kusikiliza na kutupilia mbali kesi mbili za malalamiko, moja iliyowasilishwa na mgombea mmoja kati ya 18 wa kiti cha urais mnamo Disemba 20, Theodore Ngoi alipinga matokeo ya awali yaliyotangazwa na CENI. Kesi ya pili iliwasilishwa na raia ambaye mahakama imesema hakuwa na misingi ya kisheria kufikisha mashtaka kwani hakuwa mgombea kiti cha urais. Mpinzani mkuu wa Tshisekedi Katumbi na wagombea wengine wa upinzani walikataa kuwasilisha mashtaka wakisema hawana imani na mfumo wa mahakama. Sasa hayo ndiyo yanayoendelea kujiri huko nchini Kongo kutokana na swala zima la uchaguzi. Lakini swali la siku ya hii leo ni kwa nini swala la uchaguzi linapokuja katika nchi za bara la Afrika unakuwa na sintofahamu nyingi, changamoto nyingi ambazo zinakuwa zinajitokeza hapo katikati. Huwa matokeo hayakubaliki kwa wakati huo huo, malalamiko yanakuwa ni mengi sana, nafsi zinakuwa haziriziki na matokeo ambayo yamekuwa yakitolewa. Baadhi ya nchi pia zimekuwa zikikumbwa na jambo kama hili ambalo limetokea huko nchini Demokrasia ya Kongo. Je, unafikiri ni nini tatizo ambalo limekuwa likitokea ama ni nini tatizo katika bara la Afrika hasa linapokuja swala zima la uchaguzi?
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.